Kwa wana Yanga watambue popote walipo kwamba kila mchezo kwetu ni vita. Tumesema kila mtu acheze ashinde mechi zake. Wao wamekaa vikao, wameandaa mpango mkakati kuhakikisha mechi zetu sisi wanazicheza na zao wanacheza.
Mbio za ubingwa unazionaje mwaka huu?
Mimi ni bingwa, Yanga ni bingwa.
Na mnyama anakuja kosi pia.
Mbio za mnyama ziko kwenye kuhakikisha wanatuferisha sisi. Yaani lazima tuambie ukweli.
Ehe.
Mnyama mbio zake, mbio kubwa aliyokuwa nayo ni kutuferisha sisi.
Alafu nyie?
Yaani kushirikiana na zile timu tunazokwenda kucheza nazo. Ziko taarifa pia zinakuja mezani.
Ehe.
Mnyama ameandaa takriban milioni 100 kwa ajili ya kuwapa wakusanya mapato. Mchezo wetu sisi dhidi ya wakusanya mapato uwe mgumu na mkusanya mapato aweze kushinda. Na niwaombe Young Africans, viongozi wa Young Africans, mechi yetu sisi na wakusanya mapato isipigwe KMC, kwa sababu tayari tumeshapata za ndani.
Au akina Au kwamba
Watu vikao vinaendelea mpaka sasa hivi. Ziko taarifa kwamba Jiji si waliletwa na mnyama hapa KMC kwa ndege. Taarifa si tulizipata. Mnyama kamleta Pamba Jiji kwa ndege hapa ili aje amfunge vizuri na kuzuia baadhi ya wachezaji wasicheze. Hayo yalikuwa ni makubaliano. Niwaambie viongozi, ziko taarifa tumezipata. Mnyama ameshaandaa takriban milioni 100 kuwapa wakusanyaji wa mapato. Lakini pia vile vile taarifa tulizonazo, wakusanya mapato watakuja hapa kwa ndege kama mechi itachezwa KMC.
Watasafirishwa na nani?
Mnyama atasafirisha wakusanya mapato kwa ndege kuwaleta hapa.
Au akina Chobwedo?
Ndio nakwambia mimi. Kwa hiyo lazima tuhakikishe wana Young Africans tunashikana kwa pamoja, tushikamane kwa pamoja kuhakikisha hii mipango iliyoko nje ya uwanja ya mnyama, kuhakikisha sisi tusichukue ubingwa, tupambane nayo kwa vita, machozi, jasho na damu.
Wewe unaliamini kabisa akina Chobwedo wapandishwa ndege unataka kulipwa milioni ngapi?
Kwani walitegemea kuona kama Pamba Jiji wangesafirishwa na mnyama kuletwa Dar es Salaam hapa? Si wamesafirishwa na ndege? Na wakapewa masharti kabisa kwamba hatutaki Kevin Nashon acheze, hatutaki Hamisi Abdalla acheze. Wao walitegemea.
Kwa hiyo inakuja kufanyika leo kwa na
Watu wamejipanga sasa hivi, lazima wana Yanga wajue mnyama kajipanga nje ndani.
kwa
Na namna miongoni mwa vitu alivyojipanga ni kuhakikisha kila mechi kwetu sisi naye anatia mguu.
Yaani ulipo tupo.
Yaani kama tawi la Yanga ilipo tupo na wao ilipo tupo, Yanga ilipo na wao hapo. Haya, wewe Arusha sasa hizi umetuma watu Arusha takriban watu 6 kwa ajili ya kwenda kuvuruga mchezo wa Young Africans.
Walikuja
Hakiko wapi?
kile pale.
Watatoa tena watu kuwapeleka Mwanza huko kwa ajili ya kwenda kutibua mipango dhidi ya Azam. Yaani wanajeshi limeshaandaliwa na fedha na bajeti iliyopangwa tunajua.
Kila kitu mnakijua.
Kila kitu tunajua, liko jeshi limeandaliwa. Nendeni Mwanza. Young Africans inajiandaa kwenda Zanzibar. Nendeni.
Mwanze na huko.
Yaani Young Africans haijafika Zanzibar, wao wameshatangulia. Wanaenda kuandaa mazingira, kila kitu, namna gani wataharibu watu wao wa ushirikina na vitu vingine mbalimbali, mipango ya kupita hapa pita hapa, umpitie refa huyu, mfanye huyu, mfanye huyu, mipango yote sisi tunayo. Kwa hiyo lazima tuambie wana Young Africans tupambane kweli kweli.
Mmeipata.
Huu ni ubingwa ambao tutakwenda kuusherekea kwa kutoa sadaka mbalimbali, kwenda makanisani, kwenda misikitini, kuhakikisha tunakwenda kumshukuru Mungu na kutoa sadaka, wa kwenda kutoa fungu la 10 wakatoe, kuhakikisha kwamba tunamshukuru Mungu na kumsifu na kumwabudu, kwa sababu atakuwa ametupa zawadi ambayo tulikuwa tunaitamani wana Yanga. Ubingwa huu wa msimu huu kama tutauchukua sisi wana Yanga, utakuwa ni msimu ambao ni bora kuliko misimu yote ya ubingwa ambao tutakuwa tumechukua.
Acha.
Ya.
Msimu huo
Ndio. Sababu ni ubingwa ambao una vita kubwa ndani yake.
ni ubingwa mgumu.
Ndio. She kama mtu ameamua kusafirisha watu, anachoma mafuta, anatumia gari aina ya Costa, anawaleta watu Arusha waje waivuruge mechi ya Yanga. She sio masiala.
Du.
Tuwapongeze wachezaji. Tuwapongeze wachezaji. Endeleeni kutuheshimisha. Wachezaji wetu yaliyoko nje ya uwanja hamyajui. Bakari, waambie vijana wako nje kuna vita kubwa mno.
Tuambie.
Tunao. Ilipo Yanga na wao wapo, wanakanyaga wanaweka mguu.
Wewe upata burudani.
Rafiki yangu sana Wandana ananiambia. Anaambia waambie ndugu zako pambaneni.
Vita ni kubwa.
Vikao vimeshakalika. Tena mbaya zaidi kuna mtu mmoja yuko Marekani. Wanamtegemea, ndo ametoa gari na ametoa fedha kibao Kuhakikisha wanasajili hao watu wanawapeleka kila ilipo Yanga.
Wafanye mambo.
Hii tena yako makundi mawili. Kundi moja ndio hilo linakwenda na Costa. Kundi la pili ndio ile ambayo ukiongea timu ikikubali kukaza kweli kweli, waambia mkishinda kuna milioni 100. Sasa lazima tuambie hizi milioni milioni wanazoahidiwa wachezaji na timu ni wakati wa kwenda kuzipinga sasa. Kwa hiyo tuwaambie wana Yanga, lazima tupambane kweli kweli. Pambana. Usikae dakika za mwisho. Hatuko tayari kuachia ubingwa dakika za mwisho.
Mapambano muhimu.
Japokuwa tunatambua yako makundi mengi sana hayataki Young Africans achukue ubingwa. Na hili lazima niwaambie wana Young Africans wale ambao hawajui.
Yapo mengi.
Young Africans hatupendwi, hatutakiwi, hakuna anayetamani kututamani sisi tuchukue ubingwa.
Hakuna.
Hakuna anayependa kuona sisi Young Africans tunachukua ubingwa. Kuanzia watu wa juu, kuanzia kwa wanaotuongoza mpaka na kuna makundi hivi hayataki kuona Young Africans anachukua ubingwa msimu huu.
Wewe unaonaje kwa sasa hivi?
Tunachokifanya sisi ni kuwaforce, kuwalazimisha kwa sababu ya uwezo tuliokuwa nao. Lakini tunajua ziko taarifa na vikao mbalimbali watu wanavifanya kuhakikisha Young Africans asichukue ubingwa. Lazima tuwaambie wachezaji wetu, Prince Dube, Alan Okello, Pacome Zouzoua, Bakari Nondo Mwamnyeto, ongea na vijana wako.
Vikao vinapigwa.
Yako makundi mbalimbali mpaka sasa hivi yanaendelea na vikao kuhakikisha Young Africans tusichukue ubingwa.
Sibebe.
Sasa vikao vyao nendeni mkagombane navyo uwanjani. Ili Young Africans tuchukue ubingwa. Twende tukaionyeshe dunia kwamba katika bara la Afrika kuna Young Africans mmoja tu ambaye amechukua ubingwa mara 5 mfululizo mbele ya mtani wake, mbele ya mwasimu wake ambaye ni sisi hapa.
Hamna wengine. ambao ni nyie,
Twende tukadhihirishe dunia kwamba ubora uliopo kwa Young Africans umesababishwa na uongozi bora wa Hersi na wenzake. Lazima twende tukawaambie wana Yanga popote ulipo, matawi ya Yanga yako mengi.
Waambie. Ndio.
Tusikubali kuuachia ubingwa huu uondoke kirahisi. Tutaumia sana nafsi zetu.
Unafikiri kwa mwenendo wa mnyama unavyouona na wewe unavyojiona wewe, mbio za ubingwa unazionaje kwako wewe?
Mimi ni bingwa.
Na mnyama anakuja kosi pia.
Yanga ni bingwa. Mbio za mnyama ziko kwenye kuhakikisha wanatuferisha sisi. Yaani lazima tuambie ukweli. Mnyama mbio zake, mbio kubwa aliyokuwa nayo ni kutuferisha sisi.
Alafu nyie?
Yaani kushirikiana na zile timu tunazokwenda kucheza nazo. Ziko taarifa pia zinakuja mezani. Mnyama ameandaa takriban milioni 100 kwa ajili ya kuwapa wakusanya mapato. Mchezo wetu sisi dhidi ya wakusanya mapato uwe mgumu na mkusanya mapato aweze kushinda. Na niwaombe Young Africans, viongozi wa Young Africans, mechi yetu sisi na wakusanya mapato